Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ahibbatun fillah, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninaihusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika amefuzu yule ambaye ameishi katika hii dunia katika mtindo wa kuilazimisha nafsi yake kutekeleza yale ambayo Allah mtukufu ameyawajibisha kwetu na akajiweka mbali na yote ambayo Allah mtukufu ameyakataza kwetu. Na hii ndiyo njia inayompa utukufu mwanadamu duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. Tunawajibika sana kumwomba Allah mtukufu atulee malezi ya kumwogopa yeye kiukweli, ili kesho yaumul qiyama tukavune mavuno yaliyo mazuri, na hakuna mavuno kwa waliomcha Allah mtukufu katika hii dunia isipokuwa ni kuidiriki Jannatul Firdaus pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kukuogopa wewe kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, kikazi chetu cha leo cha takriban dakika 40 pengine mpaka saa moja kitakuwa kikikumbusha nafsi yangu kadhalika nafsi zenu, kaifa nastakbilu Ramadhan, vipi tunaweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni hali gani ambazo sisi tutatakikana kuwa nazo katika masiku machache sana yaliyobakia sisi kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaamini kutoka leo inawezekana zisizidi siku tatu tutakuwa tumeingia insha Allahu taala katika mwezi wa Ramadhani. Ni vizuri sana tukajua namna gani ya kuupokea mwezi huu uliye mtukufu na uliobarikiwa na Allah tabaraka wa taala, kwa kujua na kutambua fadhila zake na mambo ambayo yamekuwa ni hasa Allah ameyatia, ameyapa umaalum kuwepo katika mwezi huu tu, hakuna katika mwezi mwingine. Lakini pia vizuri sisi kujua ubora na utukufu wa Ramadhani katika yale ambayo waja wema wanayachuma ndani ya mwezi huu, na kwa uchache sana tutaweza kufahamu hukumu za mtu ambaye amejizuilia kula na kunywa kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah Tabaraka wa Taala anafungua milango ya khairati mbalimbali kwa waja wake. Yale yote ambayo pengine ni mazito kupatikana katika mwezi usio wa Ramadhani yanakuwa ni rahisi sana kupatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni vizuri kwa waja waliomwamini Allah Tabaraka wa Taala wakajua na kutambua na kuelewa namna gani wanavyoweza kujiandaa maandalizi yaliyo mazuri ya kuweza kuvuna khairati mbalimbali ambazo Allah Tabaraka wa Taala ameziweka katika mwezi huu. Allah mtukufu, ndugu zangu, anauleta kwetu mwezi mtukufu wa Ramadhani ili upate kuwa ni kituo cha wale wenye kutubia kwake yeye Allah Tabaraka wa Taala. Allah mtukufu anauleta mwezi mtukufu wa Ramadhani kwetu ili upate kuwa ni kituo kizuri sana ambacho kinaweza tumiwa na watu mbalimbali waliomkosea Allah mtukufu kwa makosa mbalimbali. Ndani ya kituo hiki ni vyepesi sana waja kusamehewa na Allah Tabaraka wa Taala. Lakini Allah mtukufu anauleta mwezi mtukufu wa Ramadhani kwetu sisi ili upate kuwa ni uongofu kwa wale watu waovu waliochupa mipaka katika miezi mingine kwa kufanya matendo machafu mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaileta Ramadhani, huenda watu hawa wakiifuata vile inavyostahiki ikawa ni sababu kwa wao ya kutoka katika upotovu walio nao wa kutenda maovu mbalimbali na kumrejea Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu, ni wangapi katika watu ambao waliwahi simama baada ya kufanya makosa mengi sana, wakasimama katika namna ya kutubia kwa Allah Tabaraka wa Taala ilipofika kwao Ramadhani, na ikawa ni sababu ya wao kurejea kwa Allah moja kwa moja mpaka kesho, na wengine mpaka wamekufa wakitenda mema. Kuna watu walikuwa ni wazinifu sana, Ramadhani ilipofika ikawa ni kikwazo, kizuizi kwao cha kuwazuia wasifanye zinaa. Kuna watu walikuwa wanywa pombe sana, wavuta sigara sana, wenye kutukana sana, wizi sana, aina mbalimbali za makosa, bali wengine hata walikuwa ni matari kusala. Lakini Ramadhani iliandika historia kwao ya kuwatoa kwenye yote hayo, wakamrejea Allah mtukufu moja kwa moja. Akiendelea mtu na kuswali mpaka umauti umemkuta, na mwingine leo yu hai anaendelea na kuswali wala hajaacha. Akiendelea kuacha kunywa pombe mpaka umauti ukamkuta, na mwingine yu hai hanywi pombe, kwa sababu Ramadhani ilifika ikamuongoza kwenye hilo. Ramadhani, ndugu zangu, inawaongoa watu ambao wamekata tamaa kabisa kwamba yawezekana kwamba shetani asiweze aniachia mimi kumkosea Mola wangu, lakini Ramadhani ikawa ni sababu ya kuachiwa mtu huyo na shetani na kumrejea Mola wake. Lakini ndugu zangu, ni wangapi walikuwa wapotofu kwa aina mbalimbali za mambo yaliyo yenye kuwapotoa wanadamu? Ramadhani ikaja ikawa ni sababu ya wao kuongoka, wakamrejea Allah mtukufu. Bali Ramadhani ni sababu ya kuwarejesha wale ambao ndimi zao, macho yao hayatazami kurasa za kheri katika maneno matukufu ya Allah Tabaraka wa Taala, wakatazama mafilamu, musalsalati, wakasoma vitabu vya hadithi zilizotungwa na binadamu, wakafuatilia kwa kutazama, kwa kusoma mambo ambayo hayana faida na wao. Lakini Ramadhani imewarudisha kwenye kudumu kuisoma Qur'an, ambao ndio mwongozo kwa wanadamu ikiwa wataishika na wataifuata. Ramadhani, ndugu zangu, imekuwa ni fursa nzito na kubwa sana kwetu sisi, inayoweza kututoa katika shimo la moto wa Jahannam, inayoweza kututoa katika shimo la kumtumikia shetani na kutuweka katika pepo ya Allah mtukufu. Tunajua na tunatambua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika maneno anayoyasema kwetu sisi akielezea utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema walillahi utaqa'u minan nasi wa dhalika kullu laila, na Allah mtukufu huwaacha huru waja wake na moto wa Jahannam, na hii ni katika kila usiku wa Ramadhani. Ikiwa mwezi huu, hizi ni miongoni mwa kheri ambazo zinapatikana ndani yake. Ikiwa mwezi huu haya ndiyo miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha watu wamrejee Allah tabaraka wa taala, ni vizuri sana Muislamu akajua na kutambua namna gani anaweza kuupokea mwezi huu, na lengo la kujua ili aweze jipanga kutoipoteza fursa, fursa ambayo Allah ameweka siri kwangu na kwako na kwa mwingine. Inawezekana fursa hii ikawa ndiyo fursa ya muwadda, ni fursa ya kuaga katika umri wangu au katika umri wako. Ni wangapi tulikuwa nao katika Ramadhani ya mwaka jana wamekufa kwa kuugua? Wengine wameugua mwezi mmoja, wengine miezi miwili, wengine wamekufa ghafla. Wangapi? Wengi, wengi katika waja wa Allah tabaraka wa taala, Waislamu ambao wengine walikuwa na dhamira hata ya kufunga Ramadhani ndani ya hii Shaabani, Allah amezihitari nafsi zao. Mimi na wewe hatujui ikiwa Allah mtukufu ya Rabbi tunakuomba utufikishe katika Ramadhani hii, kama itakapoondoka Ramadhani nyingine tutakuwa tu hai, hatujui. Ni lazima tuweke mipango. Sisi tunafikiria tunaweza kuupokea Ramadhani, tuna misamiati tunaita kwa kuvunja jungu. Tunaweza tukapokea Ramadhani kwa kuimarisha vijiwe vya drafti, vijiwe vya zumna, vijiwe vya mabao, kwa kuimarisha vijiwe vya kukaa tukasema tukapoteza muda. Ramadhani haipokewi katika sampuli hii. Ramadhani inapokewa kwa mtu kujiandaa na kutambua ya kuwa hii ni fursa nzito na kubwa ambayo Allah mtukufu ameileta kwa waja wake. Lengo ni kuwafanya waja hawa waweze itumia fursa ambayo inapatikana katika mwezi huu na waweze kuvuna yaliyo mazuri. Ndugu zangu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwa Ramadhani inapoingia alikuwa akiwapongeza masahaba zake, na hii bado ni kuonesha utukufu wa mwezi huu. Alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atakum Ramadhan, imekufikeni Ramadhani, umefika kwenu mwezi wa Ramadhani, shahru mubarak. Tambueni na eleweni, mwezi huu ni mwezi uliobarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Faradha Allahu azza wa jalla alaikum siyama, Allah amefaradhisha kwenu ninyi katika mwezi huu funga, kufunga kwa ajili yake. Tuftahu fihi abwabu aljanna, ndani ya mwezi huu inafunguliwa milango ya pepo, inaachwa wazi, pawepo na makundi ya watu wengi kuweza ingia peponi. Lakini sanjari na kufunguliwa milango ya pepo, watughlaqu fihi abwabu aljahim, na hufungwa katika mwezi huu milango yote ya moto. Na hii ndiyo sababu ndugu zangu, unamuona hata yule ambaye miezi 11 kaishi na kimada, tena kimada anayeishi naye ima ni mwanamke au mwanamume. Yeye mwanamume ni Muislamu na yule kimada wake ni Muislamu, yeye mwanamke ni Muislamu na kimada anayeishi naye ni Muislamu. Hata unajiuliza sababu inayowazuilia watu hawa wawili kuhalalisha wakafunga ndoa ni nini? Ikiwa wameweza kuishi nyumba moja na hakuna kikwazo cha dini kwao, kitu gani kinazuia watu hawa wasioane? Lakini Ramadhani ikifika, mwanamke anaenda mashariki na mwanaume anabakia magharibi. Kuna ambao wanakunywa sana pombe, lakini Ramadhani ikiingia hawanywi pombe. Kuna wengine wamejipa kazi ya kuwatumbukiza watu katika shimo la ushirikina kwa kusubiria watu waende kwao wakawasaidie kuwapigia ramli, kuwatazamia nyota na yanayofanana na hayo. Wanafunga mikoba yao ndani ya Ramadhani.
Anakuambia kabisa Ramadhani imefika, nimefunga kilinge. Haya akayasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwezi huu ni mwezi uliobarikiwa kwenu, ukifika milango ya pepo huachwa wazi ili watu wapate ingia peponi kwa wingi, na milango ya moto hufungwa. Abakie tu yule wa kumlazimisha Allah mtukufu kwamba sitaki kwenda peponi, mimi nataka kwenda motoni. Ndugu zangu, ikiwa hivyo ndivyo, sasa vipi sisi tunaupokea Ramadhani? Kaifa nahnu nastaqbilu Ramadhan? Vipi sisi tunaweza upokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tunaweza upokea mwezi mtukufu wa Ramadhani bimaarifati khasais, kwa kujua mambo maalum yaliyo ndani ya mwezi huu ambayo katika miezi mingine hakuna, lakini pia kwa kujua utukufu au mambo matukufu yaliyoko ndani ya mwezi huu. Hili la kwanza. Muislamu anapoelekea upokea mwezi wa Ramadhani ni lazima ajue khasais wa Ramadhani, mambo yaliyo maalumu ndani ya Ramadhani na matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pili, Muislamu ajue matunda matukufu anayoweza kuyavuna au anayoweza kuyavuna waja Allah mtukufu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na tatu, ajue kwa uchache ahkam au fiqhu siyam, hukum ya funga yake. Asisimame kufunga kwa upogo akaipoteza fursa. Hatakikana ipoteza fursa hii. Fursa inakuja muda mwingine, kwa wengine hairudi. Ndio hivyo nimesema, kuna wengine Ramadhani nyingine ikifika ashaondoka kwenye hii dunia, hayupo na hakutaka kuondoka. Ni matakwa na makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Sasa nambari moja katika mambo yaliyo maalum ndani ya mwezi wa Ramadhani huwezi kuyapata katika miezi mingine, ndugu zangu, shahru Ramadhan huwa shahru alwahid, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa pekee ambao Allah tabaraka wa taala samahu Allahu fil Qur'anil Karim. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa pekee ambao Allah tabaraka wa taala ameuita kwa jina lake kwa uwazi ndani ya kitabu chake kitukufu. Hakuna mwezi hata mmoja katika miezi 12 ambayo Allah ameiita kwa uwazi ndani ya Qur'ani tukufu isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Suratul Baqara 185, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Na akabainisha Allah tabaraka wa taala, hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan, Qur'ani ambayo ije kuwa ni uongofu kwa watu na ibainishe huo uongofu ambao unatakikana kuongolewa kwao watu na kuwatofautishia baina ya haki na batil. Ni aya iliyo wazi ndani ya Qur'ani ambayo inautaja mwezi wa Ramadhani kwa jina lake. Halafu Allah tabaraka wa taala akatuambia katika Suratul Baqara 197, alhajju ashhuru ma'lumati, ibada ya hija ina miezi yake maalum. Hakuna kwenye Qur'ani kuna sehemu Allah tabaraka wa taala ameisema miezi ya ibada ya hija, ila tunarudi katika sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio tunakuja ukuta sunna imetafsiri maneno ya Allah kwa kuitaja kwa uwazi ile miezi ya kutekeleza ibada ya hija. Akasema tena Allah tabaraka wa taala katika surati Tauba aya 36, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika ya idadi ya miezi mbele yake Allah tabaraka wa taala ni miezi 12. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaja ifafanua miezi 12 hii kwenye sunna, haikusemwa kwenye Qur'an.
Allah tabaraka wa taala anasema yauma khalaqa samawati wal ard. Miezi 12 hii ipo tangu siku ambayo Allah aliumba mbingu na ardhi, na akasema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 iko minne ni mitukufu. Hakuna kwenye Qur'ani imesema miezi hiyo minne mitukufu ni ipi, ila tunarudi kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falidhan shahru Ramadhan huwa shahru alwahid, ndio mwezi wa pekee katika miezi 12 uliotajwa kwa jina lake kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Hii ni kujulisha kwamba mwezi huu una umaalumu wake na upekee wake, utukufu wake na baraka zake. Bali Ramadhani, mwezi wa Ramadhani umeitwa mwezi wa Ramadhani ni kwa sababu Waarabu wanasema neno hili limetokana na minar ramda. Ramda maana yake ni kitu chenye kuunguza, chenye kuchoma. Wanasema Ramadhani ilisadifu mwezi huu katika kipindi cha joto kali, katika kipindi cha joto kali. Lakini pia wanasema imeitwa Ramadhani kutokana na kuchoma na kuunguza, kwa sababu inafanya kazi ya kuunguza madhambi ambayo waja wameyafanya kwa miezi 11. Wakiingia ndani ya Ramadhani, madhambi yote yanaunguzwa, yote yanateketea, halafu wanasimama kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Ndio sababu tunasema ni lazima tutambue na tuelewe kaifa nastakbilu Ramadhani, ili kila mtu ajipange. Kama tunaingia kwenye mwezi wa Ramadhani, mtu mwaka mzima miezi 11 ameishi na kimada nyumbani kwake, anazini usiku na mchana, anakunywa pombe, anaiba, anakula riba na yanayofanana na haya, halafu Ramadhani inaingia bado nia yake haijatakasika na kuyaacha haya, zaidi ya kuwa tunaenda kwanza kakae, baada ya Ramadhani nitakurudisha. Kashirikisha mtu mwaka mzima, ana mikoba, ana vilinge, halafu anaakhirisha Ramadhani ikiondoka nitakuja nitafungua viroba, huyu nitafungua mikoba. Huyu Ramadhani haina faida na yeye, haina faida na yeye. Na huu ni mtihani mkubwa ambao umeidiriki jamii ya sisi wengi Waislamu miongoni mwetu. Tumechukulia Ramadhani ni kama vile mwezi wa mazoea. Funga ya Ramadhani ni mazoea. Ndio unawakuta watu katika mwezi wa Ramadhani, hata vijana wa Kiislamu leo, badala ya kukaa na kufikiria namna gani wataweka mipango kazi, wataweka huta zao, vision zao za kutenda yapi watakayoyatenda katika mwezi wa Ramadhani, wengine wanaimarisha viwanja vya mipira. Kisha futari, nikamaliza kufutari, muda mwingine hata tarawih hana habari nayo, kwanza nikarukeruke. Mimi sirukiruki, lakini lazima nikashuhudilie. Mimi siwezi kwenda uwanjani, nitakaa kwenye TV niangalie. Na zinatumika pesa nyingi sana muda mwingine kurusha, kuzitangaza hizi ligi ambazo zinafanywa na vijana wa Kiislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi mpaka unajiuliza, ni tunajitambua, tunajielewa sisi? Sisi tunajielewa? Wameishi watu wema kabla yetu ambao Allah tabaraka wa taala aliwabashiria pepo wakitembea katika ardhi hii. Kasi yao Ramadhani inapoingia ilikuwa ni kubwa mno katika kutenda khairati. Sisi Ramadhani inaingia tunaimarisha viwanja vya mipira, tunaboresha vijiwe vya kucheza karata na madrafti, mabao. Al-Imam Malik ibn Anas anasema lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, watu wa mwisho wa umma huu haiwezekani hali zao, mambo yao, mustakbali wao na Mola wao ukatengemaa ukawa bora, ila lazima wayafuate yale ambayo waliyapita, waliyatenda, walioyaishi, waliokuwa wa mwanzo katika wao. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba zake watukufu waliowafuatia kwa ubora mpaka wanawazuoni wetu wema. Huwezi kukuta katika hiyo generation, hicho kizazi, Huwezi kukuta makundi ya watu ya vijana wa Kiislamu Ramadhani inaingia walikuwa wanaimarisha mambo ya kiupumbao. Msimu mzito wa khairati wakaimarisha watu mambo ya kiupumbao ambayo hayawapi chochote kwenye dunia yao wala akhera yao. Wakati kuna waja wa Allah mtukufu ambao wanafunga wala hawana uhakika wa futari ya kufuturu, pengine kupata uji walau funda moja alau tende ya kufuturu, halafu watu wakatumia pesa zao kuziwekeza katika vyombo vya habari ili wapate rusha mipira yao wanayocheza na mambo mengine. Tunazinduana, tunakumbushana, wala hakuna haja ya kuchukiana, kwa sababu tunapokumbushana mambo ya kheri tukiweza kuyafanya ni kwa maslahi ya nafsi zetu. Man amila salihan falinafsihi, yeyote mwenye kutenda jema ni kwa ajili ya nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na yeyote mwenye kufanya baya ni kwa ajili ya nafsi yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na wala Mola wako Muhammadi hana sifa na tabia ya kudhulumu waja wake. Tunakumbushana, ni wajibu kukumbushana, kwa ajili tukiacha kukumbushana, ikija nakma haimpati yule anayefanya, hata asiyefanya pia itampata. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wakanu dhalika bima asaw wakanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Walilaniwa wale waliokufuru katika watu wa Bani Israili kupitia ulimi wa Nabii Allahi Daud na Isa mwana wa Maryam. Sababu kubwa ya kulaniwa ni nini? Ni kwa sababu walimuasi Allah mtukufu. Walimuasi kwa yapi? Walichupa mipaka, walienda kinyume na utaratibu waliowekewa na Allah tabaraka wa taala. Kitu gani? Hawakuwa wakikatazana yale mabaya waliokuwa wakiyafanya. Wanafanya watu mabaya, wanatazama, wala hamna mtu anasema. Kwa nini watu hawasemi? Wanaona muhali, nikisema nitachukiwa, nitatengwa na watu, muda mwingine ndio wafadhili watanikimbia. Lakini dini inataka kunyoka kuliko rula. Dini haitaki kupindapinda. Sasa tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu tunajua na kutambua ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani, walillahi alhamdu, kazi yake ni kuunguza madhambi ya watu, na huu ndio ukweli usiopingika. Kuna watu walillahi alhamdu, Allah amewaongoa, walikuwa na madhambi mengi mno katika Ramadhani za huko, ikaingia Ramadhani moja madhambi yao yakateketea, wamekuwa ni wema mpaka kesho, hawajaacha kuwa wema tena, ni wema hasa wa kupigiwa mfano. Si hivyo ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani katika mambo yaliyo maalum kwake ndiyo mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameteremsha vitabu vyote, alkutubu samawiya, vyote viliteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani: Taurat, Zabur, Injil, Suhufi Ibrahim, Alquranul Karim, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna katika miezi 11 mingine ambayo Allah mtukufu aliteremsha vitabu vyake hivi kuwa ni uongofu kwa waja wake, ila mwezi wa Ramadhani ndio Allah aliutumia kwa kazi hii. Ndio sababu mwezi huu umekuwa ni mwezi wa pekee katika fadhila. Lakini si hivyo, mwezi wa Ramadhani ndugu zangu, alkaunu kulluhum yastaiduna li Ramadhan, mwezi wa Ramadhani walimwengu wote, sio binadamu peke yao. Majini wanajiandaa kwa ajili ya Ramadhani, si wanafungwa mashetani majini katika mwezi wa Ramadhani kwa hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanajiandaa wote kwa ajili ya Ramadhani. Na huo ndio uthibitisho, ndio unaona hata wale watu wenye vilinge wanafunga vilinge.
Hakuna miezi mingine ambayo waja wanajiandaa kwa ajili ya mwezi huo ila haya ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Lakini mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, ndio mwezi peke yake ambao inakubalika kukusanyika visimamo viwili. Mwezi wa Ramadhani kwanza kuna tarawih ambayo haipo katika miezi mingine. Kwenye miezi mingine tunasimama tahajjud, kisimamo cha usiku. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tutaswali tarawih na tutasimama usiku. Hakuna katika miezi mingine. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, ni shahrun li'itqin minan nar, ni mwezi ambao waja wa Allah tabaraka wa taala mwanzoni mwa tarehe 1 yake mpaka tarehe 29, 30 yake, Allah tabaraka wa taala anaacha huru kundi la waja na moto wa Jahannam. Walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika kulli lailati. Maneno sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Allah anaacha huru kundi kubwa la waja wake kila katika usiku wa Ramadhani, kila usiku wa Ramadhani watu wanaachwa huru na moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tujalie nasi kuwa ni miongoni mwa kuachwa huru katika Ramadhani inayokuja inshallah, na utufikishe kwa salama na amani. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika mambo yaliyo hasa ambayo huwezi kuyapata katika miezi mingine, mashetani wa kijini na kibinadamu hufungwa. Wasufidati shayatin. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema na mashetani wote hufungwa. Hakuna miezi mingine kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna inayoonyesha kufungwa kwa mashetani ila katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Lakini mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, kuna usiku bora mtukufu ambao fadhila za usiku huu huwezi kuzipata kwenye miezi mingine yote 11. Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr. Allah ameleta sura nzima akiuelezea usiku huu, bali anatuambia kwa utukufu na ubora wa usiku huu, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Haikutosha malaika tu kuteremka kwenye hii dunia, bali na Jibril alayhi salatu wasalam huwa pamoja na hao malaika. Amani ikatawala ikawaangazia waja watukufu wa Allah tabaraka wa taala mpaka asubuhi yake. Hakuna usiku ulio bora ulio mtukufu ila usiku wa Lailatul Qadr. Akifanya mtu ibada ndani ya usiku huu kwa usiku mmoja ikasadifu kwake yeye ni sawa amefanya ibada ya miaka mingapi? Ha? Miaka 83. Nenda katafute miezi 11 mingine kama utaupata usiku ambao una utukufu kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Kaifanye kazi ya kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, hauwezi kupata kwenye miezi yote isipokuwa mwezi wa Ramadhani pekee yake. Huu ni mwezi, ndugu zangu, una mambo maalum sana ambayo Allah mtukufu ameyaweka kwenye mwezi huu, hakuyaweka kwenye miezi mingine. Lakini katika mambo yaliyo maalumu sana sana, ndiyo mwezi peke yake ambao Allah mtukufu ameujalia kutulazimisha sisi kufunga funga ya nguzo inayotusifisha kutuelezea sisi kuwa ni waja ambao tumeweza kusimamisha nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Hakuna miezi mingine imefaradhishwa funga yake ikawa ndiyo nguzo ila mwezi wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Haya ni mambo maalum ambayo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani peke yake, huwezi kuyapata katika miezi mingine. Ikiwa mwezi huu unaokuja una mambo maalum ya mfano huu, ni kwa nini basi sisi tusiwe na maandalizi mazuri ya namna ya kuupokea huu mwezi, ili tuweze kuyadiriki yaliyo maalum tu kwa mwezi huu, kuzivuna na kuzipata fadhila zake?
Lakini jambo la pili, ndugu zangu, matunda yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akiweza jua mtu wakati anaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, atajiandaa vizuri ili aweze yapata matunda hayo, na Ramadhani ikiondoka yaweze kuwa imethibiti kwake. Nambari moja ni tahqiqu taqwa. Funga ya Ramadhani, kazi kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameileta kwetu sisi ni kuhakiki uchamungu wetu mbele yake Allah tabaraka wa taala, kuhakiki utiifu wetu na utayari wetu wa kutenda yale ambayo Allah ameyaamrisha na kuyawajibisha kwetu, na kujiweka mbali na yale ambayo ameyakataza na kuyapinga kwetu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Kumcha Allah tabaraka wa taala ni mlango mpana mno, lakini kifupi chake ni mja kuishi kwenye hii dunia kwa kutenda yale ambayo Allah ameyawajibisha kwake na kujiweka mbali na yote ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza kwa huyo mja. Tahqiqu taqwa. Anajipima mtu kuwa anaweza kuacha kula kwenye hii dunia. Kuna watu Ramadhani inawakuta yani muda wa kufunga, wakati hali ya hewa yao jua mchana linawaka masaa, yani linawaka likiwa linafika nyuzi joto 50. Halafu unakuta siku yenyewe yale masaa ya kufunga yanafika mpaka 14, 15. Kuna wengine Ramadhani inawakuta hakuna jua, hakuna joto, kuna baridi, masaa ya kufunga ni 21. Yaani mchana ni mrefu kwa masaa 21. Halafu huyu mtu ni mtu ambaye anakula pengine kuliko siafu. Muda wote ukimkuta yuko anakula biskuti, akukula sijui hiki, amekula hiki, amekula, muda wote yeye anakula. Anatakiwa akae masaa 21 bila kula. Tahqiqu taqwa. Kuna watu inaingia Ramadhani mazingira yalivyo, yakiingia nyumbani kwake akakutana na mkewe na mume wake, hakuna kitu kinafanyika zaidi ya hicho. Ukikijua kijue, usipokijua usikijue. Akiingia mtu nyumbani kwake akakutana na mmewe au mkewe, hakuna kinachofanyika zaidi ya hicho. Hana uvumilivu kabisa, hata sufuria la maharage ipua kwanza hapo, hicho kifanyike. Haya, sasa anakuja kufunga huyu masaa 21. Anatakiwa idhibiti nafsi yake ili hakuna, jiweke mbali nao. Tahqiqu taqwa. Ramadhani inamdhibiti mtu na kuropoka hovyo, kutukana tukana na kufanya mambo yasiyofaa. Ndio mtu ameshazoea na urahibu wa sigara, havuti sigara masaa 21. Tahqiqu taqwa, namna gani anavyoweza jiweke katika mazingira mema na bora ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana kuna watu wanakwambia Ramadhani ni chuo cha mafunzo ya kumlea mtu namna gani anavyotakikana kuwa mtiifu mbele ya Mola wake. Lakini funga ya Ramadhani miongoni mwa matunda yake, ndugu zangu, ni tazkiyatun nafsi. Funga ya Ramadhani inaitakasa nafsi, watathihiruha, na kuisafisha nafsi ya mja kutokana na aina zote za tabia chafu na mbaya, kutokana na aina ya tabia zote zisizofaa. Hana dakika tatu mtu lazima atagombana na mtu, hasemi mtu maneno matatu lazima atatukana. Kwenye funga lazima ajiweke mbali na tabia hii. Halafu mtu akajitahidi kweli kabisa, si tu kuwa hawezi maneno matatu lazima atukane, anaweza kuongea maneno 100 na hajatukana kwa sababu amefunga. Anaweza kuwa na ukaribu na uelewano na watu sasa, hali ya kuwa siku zote ni mgomvi na watu kwa sababu amefunga.
Ye ni ngumi mkononi, lakini anajizuilia, hakuna anayegombana naye, ni kwa sababu amefunga. Hii ni kazi ya funga, kuitakasa nafsi ya mja na tabia zote chafu, tabia zote mbaya. Na ndivyo mwanadamu anavyotakikana kuishi hivi, ndugu zangu. Mwanadamu anatakikana kuishi hivi, maisha ya mwanadamu kwenye hii dunia. Mtu aliye silimu akaukubali Uislamu anatakikana kuishi na tabia zote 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 zilizo njema, zote zilizo bora. Hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe anatuambia, buithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi Muhammad nimetumwa kwenu kutimiliza, kukamilisha kilele cha tabia bora. Hakuna tabia nzuri unayoijua wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa nayo. Mtume alimpenda kila mtu, aliongea vizuri na kila mtu, alimvumilia kila mtu, alimuunganisha kila mtu, alimhurumia kila mtu, alimsamehe kila mtu. Hakuwa mbinafsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamwona mtu na shida yake, shauri yake, shida ya mwingine ni yake yeye, na anateseka namna gani anaweza kumsaidia yule mtu kuitatua ile shida. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ziko wapi hizi tabia za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wafuasi wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam leo? Hakukubali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika tabia njema na bora alizokuwa nazo kushiba yeye wakati wa pembeni yake yuna njaa, bali alikuwa anajua huyu ana njaa, twende uende ukale, na akifika nyumbani ataanza kumpa yule apate kula kwanza, akitosheka ndio na yeye ale. Hakuwa mbinafsi. Maisha yetu sisi leo, waweza kuishi watu nyumba moja, wote wamepanga humo, pengine wapangaji watano, sita, saba ni Waislamu, na kila mmoja akafuturu kwake. Wanashindana tu kusafirisha harufu za masapta na masotojo yao, marosti yao ya maini, yale ndio yanakuwa yanazunguruka. Sasa yule ambaye hana rosti laini wala mchicha wa hana, basi ndio atakaa hivyo, anakoma kwa kuvuta harufu zinazotoka kwa wenzake, na wala wale hawamfikiri. Tuko hivi. Lakini Ramadhani ikiingia inamwambia mtu, nenda kalie barazani, karibisha watu. Hata wale ambao nyumba zao hazifungukai kabisa wanafungua milango yao katika mwezi mtukufu Ramadhani. Ramadhani inawafanya watu wanakuwa na tabia nzuri sana, tabia bora sana. Ni kazi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini miongoni mwa matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, ni mwezi ambao mja akitenda matendo mema kuanzia funga yenyewe na mengine katika matendo mema, anazidishiwa malipo makubwa ambayo hayana idadi, tofauti na miezi mingine. Akifanya mtu jema moja analipwa 10 na inayofanana na hivi. Lakini kwenye Ramadhani itaenda idadi ambayo hata mimi na wewe hatuijui, anaijua Allah tabaraka wa taala peke yake. Ibada ya funga, ibada nyingine tukifanya tunajua tunalipwaje, lakini ibada ya funga hatujui, kwa sababu malipo yake ameyashika yeye Allah mtukufu. Ameyatawalia kwa sababu ya namna alivyoitukuza funga, na kwa sababu funga ipo katika mwezi ambao umetukuzwa na Allah tabaraka wa taala. Mwenyewe Allah mtukufu anasema katika hadithul qudsi, kullu amali ibni adam lahu, matendo yote ambayo mwanadamu anayatenda ni yake. Akiswali kaswali, anajua atalipwaje. Akihiji anajua atafanywaje. Lakini funga, illa saum, Allah anasema isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu mimi na mimi ndio najua namna gani ya kumlipa mfungaji. Ni kweli, ni kweli, kwa sababu Allah peke yake ndio anajua uhalisia wa funga ya mtu. Sote tunakuja kuswali hapa, tumesimama, tunaonana, tunaswali. Kila mtu anakuwa na yakini nimeswali na nimeona fulani kaswali, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye ana yakini mwenzake kafunga. Hamna. Anaweza mtu akakwambia kafunga na akaukausha mdomo wake ukakauka kama vile kapaka poda, lakini ametoka kufakamia vyakula kule kashiba vibaya sana. Ndiyo, Anaishi mtu Temeke hapa, anaenda zake Tegeta kule, nani anamjua? Akafakamia vyakula na baada ya hapo akajitia ukavu wa mdomo na akawa mtu kama vile dhaifu, mnyonge, funga imemchukua. Nani anajua? Funga ni yangu mimi, ndio najua uhalisia wa funga na ukweli wa funga ya mtu. Tumeishi ndani ya majumba sisi ya watu ambao Allah mtukufu ameongoza imani zao, mama zetu, dada zetu, miaka iliyopita bado watu wana utamaduni wa Kiislamu uliowiva. Waweza mkuta mtu ndani ya nyumba, mwanamke yuko kwenye siku zake, wala isijulikane, labda kwa mzee wa nyumba tu ndio akajua, lakini watu wengine wote ndani, ikawa yule mama hakufunga na hakuna hata mtu mmoja asitambue kwamba huyo hakufunga, namna alivyojikausha. Sasa sisi tunakwenda kwenye mwezi, ndugu zangu, ambao matendo yale tunayoyatenda ndani ya mwezi huu malipo yake yametawaliwa na Allah tabaraka wa taala kwa idadi kubwa mno ya malipo. Ni kwa nini tusijiandae kuupokea huu mwezi ili tusije kuzikosa fadhila zake? Ndiyo sababu hata ikaja katika hadithi Jibril alayhi salatu wasalam anasema ameangamia mtu katika umma wako Muhammad ambaye amedirikiwa Ramadhani alafu isiwe sababu ya mja huyo kusamehewa makosa yake na Allah mtukufu. Ni lazima tujipange, lazima tutambue matukufu na matunda yanayopatikana ndani ya Ramadhani. Na ukweli na usahihi, Ramadhani ipo karibu mno na sisi. Tumeshaingia siku ya Alhamisi. Kama tutashinda michana ya kula, basi pengine itakuwa ni mchana wa Alhamisi na Ijumaa. Inawezekana Jumamosi tukaamka tukiwa na funga. Ramadhani imesogea mno kwetu sisi, bali Ramadhani iko mlangoni, inaingia ndani ya majumba yetu. Ni lazima tujue jambo la tatu, mambo ambayo ni lazima Muislamu kuyajua katika namna ya kuitunza, kuilinda, kuiboresha na kuitia rangi funga yake ipate pendeza na kuvutia kwa Allah tabaraka wa taala. Waweza mkuta mtu ana miaka 50, mtu ana miaka 40, bali mtu ana miaka 60, lakini hajui namna gani atanuia funga ya Ramadhani. Ana miaka 40, sio ana miaka 40 ya umri, ana miaka 40 ya umri wake akiwa ndani ya Uislamu. Maana inawezekana miaka 40 lakini kasilimu jana. Ana miaka 40 tangu mwaka anazaliwa mpaka kafikisha miaka 40, yeye ni Muislamu kwa baba na mama. Lakini mtu anakuambia shehe, nimekuja uninuize funga. Anakuja mtu anakuambia shekhe, mimi naswali miaka 50 ndani ya Uislamu. Uliza swali lako babangu. Mimi nyumbani kwangu najua sasa hivi tumeweka mfanyakazi. Miaka yote tulikuwa tunapata bahati tunapata wafanyakazi Waislamu, kina Aisha, kina Mariam, lakini sasa hivi tumepata mfanyakazi anaitwa Rose. Sasa huyu akitupikia futari, je, funga yetu ni sahihi sio sahihi? Hajui mtu ahkamu siyam. Umri miaka 40 ndani ya Uislamu. Ni lazima tulitambue hili, wala hatujachelewa. Ukienda kukaa darasani, ukakaa kwa Imamu Hamza, kwa mashehe zetu, ni kiasi cha kupewa darasa la nusu saa mpaka dakika 40, utajua vitu vyote vinavyohusiana na funga vya mwanzo, vile vya lazima. Lakini kwa uchache sana na sisi tukitaka kujua funga, neno funga au asaumu katika lugha ya Kiarabu maana yake ni al-imsak, ni kujizuia. Ukisema asaumu kwa Waarabu wanajua maana yake ni kujizuia. Kujizuia kwa chochote ni kufunga. Lakini kisharia ni al-imsaku ani taami wa sharab. Funga kisharia, na ndiyo maana ambayo tunaikusudia sisi katika kuelekea Ramadhani, maana yake ni kujizuilia. Kujizuilia na nini? Kujizuilia na kula na kunywa, waljimai, na tendo la ndoa kwa mke kwa mume, wasairi almuftirati, na yote yenye kufunguza. Funga kisharia Ni kujizuilia kula, kunywa, tendo la ndoa na yote yenye kufunguza. Min tului alfajiri, toka kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Hii ndiyo maana halisi ya nini? Ya funga. Akishatambua tu mtu alfajiri imechomoza imeingia, maana yake pale ndiyo mwanzo mwa kufunga, mwa kuacha kula, kunywa, tendo la ndoa na mengine yote yenye kufunguza. Akishatambua mtu jua limezama, pale ni muda wa mwisho wa kufunga, natakiwa ale. Hii dunia tuko nayo leo alhamdulillah ni dunia iliyotambarajika. Vipi imetambarajika? Tuna simu, wanasayansi wetu, wanajiografia wetu wametusahalishia. Hizi simu zina program, tunajua sasa hivi alhamdulillah kwa Dar es Salaam alfajiri inaingia muda fulani, inatoka muda fulani. Miaka ya zamani sana huko, pengine 40 iliyopita, hii teknolojia haikuwepo. Wazee wetu, mashehe zetu, Allah awasamehe makosa yao waliko, kina Shekhe Abdallah Saleh waliandika zoni nyakati za swala Afrika Mashariki. Na katika mambo ya ajabu sana ambayo Allah ameyaonesha kwa watu hawa namna gani walivyokuwa na ikhlas katika mambo ya kiibada, zoni ambayo ameiweka Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi ni zoni inayoenda sambamba na nyakati zetu leo za teknolojia za simu zetu. Vile vile mzee hakukosea. Si leo tumesahalishiwa, ukiingia tu muda unaona tayari muda umefika bila matatizo. Hii ni maana ya funga, natakiwa mtu aichukue, ajue, lakini pia atambue mtu na aelewe ya kwamba funga ina nguzo mbili tu, haina nguzo ya tatu. Funga ina nguzo mbili tu, haina nguzo ya tatu. Nguzo ya kwanza ya funga ni al-imsaku anil muftirati. Nguzo ya kwanza ya funga ni mtu kujizuilia na vyote vinavyoweza mfunguza, vyote vinavyoweza mfunguza: kula, kunywa, tendo la ndoa, kutukana, kugombana, kuiba na yote machafu ambayo Allah mtukufu ameyaharamisha. Nguzo ya pili ni an-niyya, ni kuweka nia, ni kunuia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika si vingine matendo yote ambayo mwanadamu anayafanya yana makusudio yake, na si vingine kila mtu anayo aliyoyakusudia. Kama mtu anafunga kwa sababu anaona nyumba nzima wanafunga, ataona itakuwa aibu, basi acha afunge, Allah anajua. Kama mtu anasema tu kafunga sababu ndio anaona aibu hivyo, lakini akichomoka akienda sehemu fulani anakula, Allah anajua. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi, man lam yubayyit siyama qabla alfajri fala siyama la, mtu yeyote ambaye hakulala na funga kabla ya alfajiri, mtu huyu hana funga. Nia maana yake, ndugu zangu, wazee wangu, ni alqasdu. Nia ni kukusudia, alirada kutaka, alazmu kuazimia, ndo maana ya nia. Mahalluha fil qalbi, sehemu ya nia ni wapi? Sehemu ya nia ni wapi? Wala yushra'u tadhkiruha, wala haiwi sharia. Nawaitu saumi ghadin saumi, sio sharia, wala haikuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yale makusudio yako kwamba Ramadhani imefika, hata ukasema naandaa daku langu hili, napumzika kidogo, baadaye nitaamka nitakula, hiyo ndiyo nia. Kwa ajili miezi mingine yote hujawahi kuandaa daku uamke ule ili uamke asubuhi ufunge. Hii ndiyo nia. Kwa nini? Kwa sababu nia ni kukusudia, nia ni kuazimia, nia ni kutaka. Naazimia kufunga, na kusudia kufunga, nataka kufunga. Ndio wanawazuoni wengine Wakarahisisha wakasema aweza mtu siku ya kwanza tu akaweka nia hata ya kufunga mwezi mzima. Ya Rabbi, mimi naweka nia, Allah ukinijalia uzima na afya, Ramadhani yote hii nitafunga inshallah. Hizi nguzo mbili ndo zinasimamisha funga ya mtu. Sasa funga ya Ramadhani inathibiti kwa lipi? Kitu gani kinachotuthibitishia sisi Ramadhani imeingia? Vitu viwili tu, hakuna cha tatu. Cha kwanza ni ru'yatul hilal, ni kuandama kwa mwezi. Faman shahida minkum shahra falyasum, yeyote mwenye kufikwa na masiku ya mwezi wa Ramadhani, masiku ya mfungo, ni amri kwake afunge, hakuna khiari. Biru'yatil hilal, kuonekana mwezi mwandamo. Kitu cha pili kinachoweza tuthibitishia kuingia kwa funga haukuonekana mwezi ni kukamilisha siku 30 za mwezi wa Shaaban. Tukishakuwa tumemaliza 30, mwezi wa Kiislamu hauna 31. Yanake inayofuatia baada ya 30 ni funga ya Ramadhani. Ukumbusho wangu wa mwisho katika muhadhara wangu huu, funga ni wajibu kwa mtu gani? Kwa nani? Funga ni wajibu kwa nani? Funga ni wajibu kwa kila yule aliye Muislamu. Asiye Muislamu funga kwake si wajibu, kwa sababu asiye Muislamu akifanya tendo lolote la kiibada hana malipo kesho yaumul qiyama anayoweza kulipwa. Awezekana akapewa tu kwenye hii dunia. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Utapewa hapa, utalundukiwa kila kitu, lakini kwa Allah mtukufu hakuna, kwa sababu kinachompeleka mtu peponi ni imani yake safi, na imani haiwi ila kwa yule aliyemwamini Allah mtukufu kwa kutamka shahada mbili. Baada ya Uislamu, funga ni wajibu kwa mtu ambaye amebale. Maana mtoto mdogo haandikiwi ubaya akikosea, wala haandikiwi uzuri akipatia. Funga ni wajibu kwa mtu Muislamu aliyebale, na Kiswahili kizuri cha kubale ni mwanamume kufikisha umri wa matamanio. Kwa umri huo anawajibishwa kutekeleza nyajibu mbalimbali za kisharia, na mwanamke hivyo hivyo. Tunasema ni kubale kwa mwanamume, kwa mwanamke ni kuvunja ungo. Nambari tatu, al-aqlu. Anayefunga pamoja na kuwa Muislamu aliyebalee au kuvunja ungo lazima awe na akili timamu, maana mwenda wazimu haandikiwi zuri wala baya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema rufi alqalamu an thalathatin, kalamu ya kuandika mazuri ya mja na mabaya imenyanyuliwa kwa watu aina tatu, haiandiki chochote. Nambari moja, annaimu hatta yastayqidha, aliyelala kwanza mpaka amke. Mtu akilala hajui anachokifanya, hawezi kuandikiwa baya lolote analolifanya akiwa amelala, wala zuri lolote analolifanya akiwa amelala. Kuna watu yuko usingizini akanyenyuka akatoka nje akaenda hivi na hivi, yuko usingizini. Sasa ikiwa katenda baya yuko usingizini haandikiwi, akiwa katenda zuri yuko usingizini haandikiwi, maana hajitambui. Na ili mtu aandikiwe zuri au baya ambaye amebalee ni lazima awe anajitambua. Annaimu hatta yastayqidha wasabiyu hatta yablugha, na mtoto mdogo mpaka abalee au avunje ungo. Walmajnunu hatta yufiqa, na mwenda wazimu mpaka arejewe na akili zake. Sanjari na matatu haya, funga ni wajibu kwa mtu anayeweza. Funga ni wajibu kwa mtu anayeweza. Uislamu ni dini nyepesi sana.
Bali ni dini iliyolinda na kuchunga maslahi ya waja wake. Ni dini ambayo imeepuka kabisa sheria zake, kanuni na taratibu zake kuwa na ukatili na waja wake. Allah kuzileta sheria za dini ya Uislamu kwetu kama kutukomoa, kutukomesha. Ona, La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bali Allah mtukufu anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anakutakieni wepesi kwenye kutekeleza sheria, kanuni na taratibu zake, wala hakutakieni uzito. Funga haiwezi kuwa wajibu kwa mtu ambaye ameumwa maradhi ambayo hataraji kupona kabisa, ameshaandikiwa anakula madawa, maana yake hii ni life yake, maisha yake, lazima atumie dawa asubuhi na jioni, na ni dawa kali zinazomwajibisha lazima ale. Tena kwenye kula anaambiwa kula chakula ushibe, kula matunda, kunywa majuisi. Maana yake huyu funga kwake sio wajibu. Sasa huyu anaweza akaambiwa atoe kibaba, na kibaba pia hawezi, uchumi wake mbovu umeshaporomoka, hawezi kupata kilo 1.25 kila siku kwa muda wa mwezi mzima, hawezi. Basi ndio biashara imeishia hapo. Allah ndiye aliyemuumba, mtihani alionao ndio umekadiriwa kwake na nani? Na Allah mtukufu ndiye aliyefaradhisha funga na ndiye aliyetaka kama huwezi toa kibaba, ndio hawezi kutoa kibaba, na anajua huyu mja wangu hawezi kutoa kibaba, biashara imekwisha. Hii ni samahatul Islam. Tumuombe Allah mtukufu aturuzuku tufe tukiwa Waislamu, na tumshukuru sana Allah mtukufu kwa neema ya sisi kuwa Waislamu. Tupo katika dini ambayo ina huruma na mwenendo wa maisha yetu na mfumo wa maisha yetu. Hawezi mtu kufunga, yani si wajibu mtu funga, si aumwi mzima, lakini umri wake umeshafikia ukongwe, mtu mzima sana, miaka 100 anafika, huyo hafungi, atatoa kibaba, hawezi kibaba. Basi funga ni wajibu kwa yule mtu ambaye anaweza. Dunia tulionayo leo, kuna watu wanajinyima, wanajizuilia uwezo. Mtu anakuambia mimi naumwa vidonda vya tumbo. Kwanza imethibiti wapi kuwa wewe una vidonda vya tumbo? Inawezekana mtu ana H. pylori wala vidonda vya tumbo hana. Mimi na vidonda vya tumbo. Taibu unavyo, imethibiti. Daktari atakwambia kwa hapa vilipofikia utakiwa kukaa kabisa na njaa. Athibitishe kwako daktari. Usituambie una vidonda vya tumbo ndani ya Ramadhani, miezi mingine huna mwiko hata mmoja ambao watakikana kuishi nao mtu mwenye vidonda vya tumbo. Ukidanganya haumdanganyi mtu, unaidanganya nafsi yako. Humdanganyi Allah mtukufu, liannahu allamul ghuyub. Allah ni bingwa wa kujua na kutambua yaliyofichikana kwenye nyoyo za watu. Humdanganyi, unajidanganya nafsi yako. Hii dunia tuko nayo leo, wazee wangu, imeongezeka. Kumekuwa na makundi makubwa sana ya vijana wengi wa Kiislamu ambao miezi mingine hawana maradhi ya aina yeyote, lakini Ramadhani ikifika wao ni wagonjwa ambao hawawezi kukaa na njaa. Hakuna daktari hata mmoja ambaye aliweza thibitisha maradhi ambayo wanayo hawa zaidi ya wao kujipa. Na huu pengine ndio mtihani ambao unatukumba kupata maradhi mengi makubwa yanayoangamiza. Inawezekana watu wanajitabiria, ukishaanza kujisingizia, basi pengine ndio inaonekana bora yaje uwe nayo, maana inaonekana unayatamani tamani. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khaira.